إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي رحمه الله: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. Jana tulianza mukaddima utangulizi wa al-Allama al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah katika taaliqati yake hii aliifanya kwa ufupi juu ya matni Aqidatu Tahawiyya. Tukasoma yani matni yote, al-Akh Arkam hafidhahullah akatusomea matni yote ya al-Aqida Tahawiyya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndani ya matni kama hii katika nukta ya 152 hakukuandikwa kitu. Ukurasa wa 17 ulimalizikia chini nukta ya 151, Allahumma ya waliya al-islam wa ahlihi thabbitna ala al-islam hatta nalqaka bihi. Halafu moja kwa moja ikaandikwa hapa mata minhum, ukurasa wa 17. Walakin ndani ya nusakh zingine za Aqida Tahawiyya tukakuta kwamba kulikuwa kuna maneno ambayo yameachwa ambayo hayakutajwa katika nuskha hii, nao ni haya ambayo alisema Abu Ja'far at-Tahawi: wa nara as-salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla wa ala man mata minhum. Haya ndiyo maneno ambayo hapo yani yameruka au yamerukishwa, pengine ni khata'ul matba'i ndio alifanya haya. Kwa hivyo katika baadhi ya nuskha ambazo hazikuandikwa, yani insha Allah tuandike turekebisheni. Wa nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli alqibla wa ala man mata minhum. Hapa ndipo palikuwa pameteteleka hapa kuandikwa, na kuna baadhi ya nusakh al-Akh Arkam nimemwambia yani al-Asri arekebisha akarekebisha. Naam, qala al-allama hujjatu al-islam, amesema mwanachuoni Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullah, hadha dhikru bayani aqidati ahli as-sunnah, huu ni utajo wa ubainisho wa aqida ya ahli sunna wal jamaa Ala madhhab fuqaha al-milla, katika madhhab ya fuqaha wa milla, katika milla ya sunna, milla ya Islamu, Abi Hanifa an-Nu'man. Aqida hii ni aqida ya madhhab ya Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, na vile vile ni aqida ya wanafunzi wake ambao walikuwa ni maarufu Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari na Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in. Tumesema ya kwamba Abu Ja'far al-Tahawi alikuwa ni katika wafuasi wa madhhabi Abi Hanifa. Mwanzo alikulia akasoma madhhabi ya Kishafi kwa mjombake al-Imam al-Muzani. Al-Imam al-Muzani alikuwa ni katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam al-Shafi'i, mpaka yeye akaweza kufanyia ufipisho kitabu cha al-Umm cha al-Imam al-Shafi'i. Na leo mara nyingi katika tabaa nyingi kikipigwa chapa kitabu cha al-Imam al-Shafi'i cha al-Umm, mwisho wake utakuta kuna kitabu chaitwa Mukhtasaru al-Muzani. Mukhtasaru al-Muzani, yani mwanafunzi al-Imam al-Muzani ni katika wanafunzi wakubwa al-Imam al-Shafi'i, amekifanyia ikhtisar kitabu cha al-Imam al-Shafi'i. Alafu natumai ya kwamba kitabu hiki Mukhtasar al-Muzani kikaja kikafanywa nini, kikashereheshwa al-Imam al-Hawi katika kitabu chake, mmekisahau, mkikumbuka nitawaambia, yani ya kwamba huyu bwana mwanachuoni akakisherehesha kitabu kama hichi kikawa ni katika miongoni mwa vitabu vyenye kutegemewa vya fiqh katika madhhabi ya nini, ya Kishafi'i. Almuhim, al-Imam al-Muzani alikuwa ni mjomba wa nani? Wa Abu Ja'far al-Tahawi. Abu Ja'far al-Tahawi mwanzo alianza kusoma kwa al-Imam al-Muzani madhhabi ya Shafi'i, alafu baadaye yakatokea yaliyotokea, akaenda kwa moja katika mashekhe wa Kihanafi waliokuja, akakaa kwake akasoma, akawa yeye ndio manake ni katika watu ambao walikulia katika kusoma na kushikamana fiqh ya madhhabi ya nani, ya Kihanafi. Kwa hivyo akaandika kitabu hicho kueleza ya kwamba hii ndiyo aqida ya al-Imam Abu Hanifa, na tukasema ya kwamba aimmatul arba aqida yao ilikuwa ni aqida ambayo ni sahiha kama tulivyosema jana. Kwa hivyo ya kwamba sema al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi ambaye asili yake alikuwa katika nchi gani? Misri, asema ya kwamba huu ni utajo wa kubainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa katika upande wa madhhab ya nini, ya Abi Hanifa. Al-Sheikh alafu akasema wama ya'taqiduna, na yale ambao wanaoitakidi min usuli din, katika misingi ya dini, wayadinuna bihi, wakawa ndio manake msimamo na misingi ambao wanaomwabudu nayo Mola wao, wayadinuna bihi, na wanamwabudu Mola wao kwa misingi hii na i'tiqadi hii, Rabbal alamin, Bwana wa walimwengu wote. Twaja katika sharh Al-Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah akisherehesha utangulizi huu wa Abu Ja'far Al-Tahawi asema bismillahir rahmanir rahim walhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, asema Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah, fa innal aqidata hiya asasu ad-din, fa innal aqidata, hakika ya aqida, hiya asasu ad-din, ndiyo msingi wa dini. Ya kwamba mtu anapokosa aqida amekosa msingi katika misingi ya nini, ya dini. Yani mtu na siku zote anapokuwa aqida yake si sawa, hawezi kuwa yeye na msimamo wa kisawasawa wa kuifuata sunna na kuidafi sunna na kuiweka mbele sunna, mafundisho ya mtume katika mambo yake yote, kwa sababu aqida na tauhidi ndio jambo ambalo ni muhimu. Yani ya kwamba minjanibi ya kwamba miaka ya nyuma ilikuwa baadhi ya maulama wengi katika kwetu sisi wakitilia umuhimu upande wa fiqhi, labda lugha, labda nahwu, Ama katika masala ya aqida ni jambo ambalo likawa hakuna, na aqida ambayo ilikuwa iko ni aqida ambayo si sahiha, aqida ya ash'ariyya na baadhi ya fikra potofu. Ndiyo ukaona ibadatul qubur na misikiti kujengewa makaburi, misikiti watu kuzikwa mbele ya makaburi, watu kuyaabudu na kuyajengea makuba, na shirki nyingi zilizokuwa na ambazo ziko ndani ya nani majumba yetu. Watu ni Waislamu, lakini subhanallah wamekosa akida, wasali wafunga, lakini ndani ya majumba yao kuna shirki tu mzima. Kuna masala ya madini, masala ya pepo, masala ya mashetani, masala ya ngoma za pungwa, ngoma za pepo, na mpaka ndani ya majumba ya Waislamu watu wakawa wanarithishana uganga. Watu wanarithishana nini? Uganga, kwa kuteta kabisa ya kwamba ukamwona mtu yeye mwanamume amvaa pande kizi la pete ya dhahabu, yani ya kwamba yeye amrithi, akwambia kwamba sisi tunrithi kwa wazee wetu. Ndani ya majumba yetu haya kila aina ya balaa yako kwa sababu ya kukosa akida. Kwa hivyo akida ni jambo ambalo muhimu sana. Naam, na ndio akasema Sheikh Fauzan, innal aqidata hiya asasu ad-din, aqida ndiyo msingi wa dini. Wa hiya madhmunu shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, na vile vile ndiye lengo la shahada ya kuamini ya kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, yani ya kwamba hiya madhmun ndiyo lengo na timbuko na asli ya shahada, yani ya kuitakidi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na tatizo ni kwamba maana ya shahada Waislamu wengi hawaijui. Twaijua kuisema kwenye mdomo peke yake, lakini kuiamini dhati kiuhakika na kufahamu dhati kiuhakika hatujui. Twajifanya twajua, kwa sababu kama tungekuwa twajua ikastakiri yani kalimatu tauhid katika moyo wako, leo hatungekuwa na mukhalafa katika masala ya aqida. Ndani ya majumba yetu haya hatujakuwa na mukhalafa katika masala ya nini? Ya aqida. Watu wasali, watu wafunga, nyumba za Kiislamu, watu wana hija. Ikifika baadhi ya mambo watu wote wanaacha ya Allah, wanakwenda katika njia nyingine za kiganga, za ramli na makombe na mengineyo. Naam, waruknu al-awwal min arkani al-islam, na ndiyo nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Ndiyo nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Fayajibu al-ihtimamu biha, asema Sheikh Fauzan, fayajibu al-ihtimamu biha, ni wajib watu kutilia umuhimu suala la aqida, suala la aqida wal-inayatu biha. Na vile vile kurakiz inaya na ihtimam ni kalima moja hapa, inkuja kwa atfu ya tawkid. Fayajibu al-ihtimamu wal-inayatu biha, ni wajibu kutilia umuhimu suala la aqida. Hata katika majumba yetu pia aqida tuwasomeshe wake zetu, wa maarifatuha, na kuijua aqida. Kwa hivyo yajibu al-ihtimamu biha wa yani wa maarifatuha, ni wajib jambo la kwanza kutilia umuhimu, kwa sababu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe da'wa yake kwanza alilingania Makka kitu gani miaka 13? Tauhid. Hakukushuka aya za arkan yani mpaka alipokuwa Madina, lakini timbuko la da'wa ya Mtume alipokuwa Makka ilikuwa ni tauhid. Akawajenga masahaba wake katika misingi ya nini? Ya tauhid. Kwa hivyo tauhid awalan, law kanu ya'lamun, fatauhid awalan, tauhid ndio jambo la kwanza. Watu wajengwe katika misingi ya akida ambayo ni sahiha, wa maarifatu, na kujua ma yakhillu biha, yale mambo ambayo yataleta upungufu na kuitia kasoro akida. Lazima mtu asome akida, ajue umuhimu wa akida, aitambue akida ni kitu gani, na kujua Ma yunqisu al-aqida, yale mambo ambayo yataweza kupunguza na kutia kasoro katika aqida. Yapo mambo madogo madogo anayesoma aqida ya Kiislamu lazima ajue, ili yani ajue kwamba hili ni la sawa, hili nikifanya laweza likatia kasoro na upungufu katika aqida yangu. Hatta yakuna al-insanu ala basira, ili mwanadamu huyu mu'min ambaye anayetaka soma aqida, hatta yakuna al-insan, ili apate kuwa mwanadamu huyu ala basira, yuko katika njia ya sawa, yuko katika mstari wa ilmu ya sawa, wa ala aqidatin sahiha, na yuko katika aqida ambayo ni sahihi. Li'annahu, kwa sababu idha qama ad-din ala asasin sahih, idha qama ad-din, itakaposimama au kusimamishwa dini hii, au mtu atakapoisimamisha dini yake ala asasin sahih, katika juu ya misingi ambayo ni sahih, juu ya misingi ambayo ni sahih, sara dinan qiyaman, itakuwa dini yake ni dini ambayo yani qiyaman, ya sawa sawa, iliyokwenda sawa, haina ukombo, maqbulan inda Allah, yenye kukubalika mbele ya Allah, maqbulan inda Allah, yenye kukubalika mbele ya Allah. Hii ndio itakuwa ni natija ya yule ambaye yani dini yake atakuwa anaisimamisha chini ya misingi ambayo ni mizuri. Ajue ya kwamba mimi ni Muislamu, la sawa ni hili nitalifuata, la sawa si hili, najua kwamba hili la sawa silifuati, wala sitomwangalia mtu usoni, wala sitomridhisha mtu, wala sitokuwa na uso ambao labuda namuonea haya. La, hili la Allah alitakalo ndilo nitakalofuata, kwa sababu nafanya kumridhisha nani? Yeye. Hili Allah halitaki, hili mtume wake halitaki, mtaliwata. Lau atakasirika mtu akasirike yeye, lakini mimi nataka nani? Nataka radhi za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mola wake, lakal utba hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Mwanadamu yani ya kwamba lengo lake yeye na msimamo wake asimridhishe yoyote illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutakwenda kuulizwa siku ya kiyama, kwa nini fulani hukumridhisha, kwa nini fulani hukumunga, kwa nini fulani kadhaa. Utaulizwa wewe amali yako uliifanya kwa misingi gani. Ikiwa kwa misingi mizuri, natija yake utaiona, na ikiwa kwa misingi ambao hii ya kuangalia watu, natija yake ukauona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hii ndio aqida na hii ndio natija ya mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kusimama au kusimamisha dini yake katika misingi ya aqida ambayo ni sahiha. Natija yake tutaipata mpaka vizazi vyako vitakavyokuwa. Na ndiyo ukaona huu ni mukaddima, na lazima tutie tarkiz ya kwamba angalia mitume ya Allah, Nabii Yaqub, Nabii Ibrahim, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, awahusia watoto wake, awapa mtihani, mimi nikiondoka mtaabudu kitu gani? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, mpaka mwisho aya. Awapa mtihani, awaangalia, je, nyinyi mko katika akida gani wanangu? Na leo mtaondoka ulimwenguni, je, mtakuwa katika msimamo gani wa ibada ya Mola wenu? Hii ndiyo sawa. Na watu wanapokuwa katika akida ya sawa, ndiyo Allah anafungamanisha nyoyo zao, ndiyo Allah atawapa nusra, ndiyo Allah atawapa kila kitu. Na tunaona mfano mwingine katika suratul Kahf, vijana wa pangoni, yani Allah subhanahu wa ta'ala aliweka vipi pamoja na akaweza kuwapa nini? Nusra. Yani innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Angalia, warabatna ala qulubihim, Allah amzifungamanisha nyoyo zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msingi wao wa aqida ulikuwa ni mmoja. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati, hawakumshirikisha Allah, hawakutaka kuwa yani hawakujiona kwamba wao ni kidogo, wao ni wanyonge, wakasema wala tuwaridhisha jamaa zetu. La, anayekuwa na aqida ambayo salima, imani yake anayejenga katika misingi ya sawa, atakuwa lengo lake kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa idha qama ala aqidatin mahzuza, na endapo dini yake ataisimamisha ala aqidatin mahzuza, katika msingi wa aqida ambao hauko sawa, wenye kuyumbayumba, wenye ala aqidatin mahzuza, chini ya misingi yenye kuyumbayumba, wa muttariba, na yenye kuregarega, au aqidatin fasida, au dini yake aikajengwa chini ya misingi ambayo ni mibaya, sara ad-dinu ghairu sahih, taban dini yake haitakuwa ni dini ya sahih. Kwa hivyo kama muangalia yoyote ambaye msimamo yake ya dini si sawa, mtizame katika masala ya aqida. Huwezi kumkuta mtu ambaye ni mubtadi na aqida yake ikawa ni aqida ambayo ni nini? Ni sahiha, bali ukamwona mtu ambaye multazim bisunna na aqida yake insha Allah itakuwa aqida ambayo ni salima, hata kama si 100% itakuwa na khalal, lakini katika nisba kubwa itakuwa aqida yake nini? Ni salima. Wa ala ghairi asas, na itakuwa aqida ya mtu kama huyo haiko katika misingi ya sawa. Sijui tumfahamiana ikhwa. Wa min thamma, kwa ajili hii kana alulama rahimahumullah, walikuwa maulama rahimahumullah yahtamuna, wakilitilia umuhimu biamri alaqida, jambo la aqida. Maulama jambo la aqida walikuwa siku zote hawana nini? Hawana sahali nalo wala kuregarega nalo, la, walikuwa wakitilia umuhimu aqida. Na mfano wao wanaotukua kwa kina nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alingania aqida sahiha, alingania tauhid منذ أول بعثته, tokea mwanzo wa kupawa utume, ila firashi al-maut, mpaka katika kitanda cha mauti. Alipokataza masala ya kujengea makaburi na kuyafanyia msikiti, alikuwa katika maradhi yake ya kufa. Alala asikia wakezi wazungumza kanisa la Maria kule Habasha, wengine waliwahi kwenda, akizungumza akizunduka awaambia la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Mwisho alipoona ya kwamba mimi hii maradhi ya kufa, akawaambia la tattakhidhu qabri ida, msilifanye kaburi langu kama ni idi saa zote malizuru. Bali yeye akaona kwamba wasije kukatokea fitna mpaka watu wakaabudu kaburi lake, akainua mikono akaambia Mola wake, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mola usilifanye kaburi langu lilenye kuabudiwa. Na Ibn al-Qayyim rahimahullah yani akaonyesha kwamba dua ya mtume ilijibiwa, fadaa rabbal alamin duaahu wa ahatahu bi thalathati judran. Allah alijibu dua ya mtume wake akalizingirisha kaburi kwa kuta tatu. Alhamdulillah. Lakini mpaka leo watu wana i'tiqadi ambayo ni kinyume. Kwa hivyo kwamba mtu yoyote ambaye akida yake ni akida ambayo haikujengwa katika misingi imara, usimtarajie atasimama kuifuata sunna, atasimama kuidafi sunna, atasimama kufana sunna, bali itakuwa bila aks, kwa sababu msingi wake haukuwa ni msingi wa sawasawa. Na yule ambaye akida yake na Uislamu wake utajengwa katika msingi wa sawasawa, insha Allah asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Wala yaftarun, wala hawachoki maulama yahtamuna biamri alaqida, wanatilia umuhimu jambo la aqida. Na ndio kaona maulama as-salaf wengine walipata mitihani, wengine walipata nini? Mitihani. Nitakuja kueleza aliyopata al-Imam Abu Hanifa mpaka baada ya kufa.
Watu kwenda kutaka kufukua kabri lake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kufa jela, Ibn al-Qayyim ampata tabu, Al-Imam Ahmad ampata tabu, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ampata tabu na wengineo, kwa sababu ya kwamba misimamo ya nini? Ya aqida. Watu siku zote ukasimama na msimamo wa aqida, usidhani kwamba utapendwa. Utapendwa bwana, lazima utapewa msukosuko. Tena wale ambao watakao kutia msukosuko, wengine watakupigana sihri kabisa. Naam, kweli. Wengine watakupiga na sihri, hawataki kuambiwa, hawataki kuambiwa ukweli. Ni kazi ambayo ni nzito na ni kazi ambayo ni si rahisi. Ma kana Allah liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Naam, wala yaftarun, wala hawachoki maulama fi bayaniha, katika kuibainisha aqida, fi durusi, katika darasa zao wasomesha aqida siku zote, wa fil munasabat, na katika munasaba tofauti tofauti, wayarwiha, na wanaipokea aqida hii hawa maulama, almutaakhir, yule ambaye alikuja nyuma, ani almutaqaddim, wanaipokea kwa yule ambaye alikuja mbele, wanapokezana mpaka aqida hii leo ikaja kwetu sisi tukawa tuisoma katika msikiti wa Mazrui. Kana sahaba radhiyallahu anhum, walikuwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, laysa indahum ayu shakkin, walikuwa hawana shaka yoyote fima jaa bihi alquran, walikuwa hawana shaka na yale yaliyokuja katika Qur'an, wama jaat bihi sunnatu rasulillah, na yale yaliyokuja katika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakanat aqidatuhum, asema Sheikh Fauzan, ilikuwa aqida ya masahaba mabniyatun ala kitabillah, imejengwa juu ya kitabu cha Allah wa sunnati rasulillah, na sunna ya mtume. La ya'tarihim fi dhalika shak, haikuwaingia katika hilo shaka yoyote, hakuna shaka yoyote ambao iliingia katika nyoyo ya masahaba, wala tawaqquf wala kusimama, wala tawaqquf wala kusimama, akawa mtu kana kwamba ana shaka, je, hili ni sawa au si sawa? Wameamini moja kwa moja, wakaiweka Qur'ani mbele, wakaiweka sunna yao mbele, akida yao ikajengwa chini ya misingi hii. Hakukutokea ikhtilafu katika masala ya akida miongoni mwa nani? Masahaba, kwa sababu akida yao mtume aliwalelea chini ya akida msingi mmoja. Fama qalahu Allah, alikosema Allah, wa qalahu ar-rasul, na alikosema mtume sallallahu alayhi wasallam, i'taqaduhu, ndicho alichokiamini. Aqida ikhwa ni kitu ambacho chafungamana na nyoyo, yani ya kwamba kile unachokiamini wewe ndicho utakachokisema na ndicho utakachokifuata, na hii ndio jambo ambalo nini muhimu, yani ya kwamba jambo la aqida ni kwamba jambo la fungamana na nini? Na moyo. Mimi naamini yale arkanu sita, naamini qadar, naamini malaika, naamini yote ndani ya moyo wangu. Na mtu anapoamini ndani ya moyo wake jambo fulani, wewe waweza kumgeuza. Wewe ukamwambia bwana, wewe huwezi kunigeuza bwana, mimi nina imani ndani ya moyo wangu, yule ni mtu sawa sawa. Mimi bwana, moyo wangu wanambia ndio sawa sawa, mimi jambo hili liko ndani ya moyo wangu ninaliamini, si rahisi kumpendua. Kwa hivyo ndiyo Muislamu mambo haya ambayo ayatakiwa ayaamini ndani ya moyo wake, kumpokesha Allah peke yake na kumfuata Allah peke yake na kumfuata mtume peke yake, usimfuate mwingine, awe ni allan, awe ni fulani, awe ni mzee wako, awe nani wako, la, wewe wamweka mtume mbele. Yani ikiwa yeye aliyosema yule bwana amefanya yule bwana ni ya mtume, ahlan wa sahlan. Ikiwa si ya mtume, wampa udhuru bwana, mimi nafanya hili ndio la sawa. Kumridhisha mwanadamu hutoweza. Mwanadamu mridhishe nani? Mola wako. Wewe watafuta radhi za nani? Wewe lau waulize wataka radhi za huyu Hamid au wataka radhi za Mola, utasema nini? Sasa ikiwa utaona jambo ambalo sawa, kwa nini umstahi huyu?
Kwa nini wewe manake uwe wamuone haya huyo zaidi ya kwamba mwambie, ikiwa manake hutaki kunisikiza, wala afwa ndugu yangu, mimi nitafuata hili la sawa, pamoja na kwamba nakupenda na kunasihi. Ndiyo mawqif waliokuwa nao masahaba, na ndiyo mawqif ya Uislamu, na ndiyo mawqif ya kila Muislamu ambaye Uislamu wake ambao ataujenga katika misingi ambayo nini, hata majumbani mwetu, hata majumbani wewe ukaambia bwana, wewe naye bwana, usifanye kadha, usifanye kadha, usifanye kadha, ukageuka, wajua tena wewe ala, naam. Haya, طيب، فما قاله الله allolisema Allah, وقاله رسوله, na allisema mtume wake sallallahu alayhi wasallam, i'taqaduhu, ndio wanaloliamini, wadanu bihi, na wakalisimamisha wakaabudu nalo. Walam yahtaju, masahaba hawakuhitaji ila kitabati taalifi, kitabu cha kutungwa katika masala ya aqida. La, masahaba hawakuhitaji kitabu cha aqida, lianna hadha musallamun indahum, kwa sababu hili ni jambo ambalo musallamun bihi indahum, lililosalimika kwao, lililokita kwa wao kwenye nyoyo zao, wa maqtu'un bihi, na lililokatika litakatika kwa masahaba kwamba jambo aqida ni hii, aqida ni hii. Wakanat aqidatuhum, ilikuwa aqida yao alkitabu was-sunna, ni kitabu na sunna. Thumma daraja ala dhalika talamidhuhum, kisha wakafuata msimamo huo huo wa masahaba, talamidhuhum, wanafunzi wao, min at-tabi'in, miongoni mwa tabi'in, alladhina akhadhu anhum, ambao walichukua ilmu ya aqida kutoka kwao. Falam yakun hunaka akhdhun wa rad, ilikuwa hakuna kwa tabi'ina vile vile akhdhun wa rad, nipe nikupe, chukua nikupe, majibizano fil aqida, katika aqida. Hakuna kwamba mimi nasema hivi katika aqida, mimi nasema hivi. Kwa nini leo sisi aqida ni moja ikawa twashindana? Je jamani, kwenda makaburini yafaa au haifai? Je jamani, kujenga misikiti mbele ya makaburi yafaa au hilo jambo la nini la aqida. Hivi jamani, hii aqida haikuja safi, haikuwa ni moja, mbona leo twateta? Tuko wapi Waislamu? Na aqida yetu ni aqida nini? Akasimama mtu akatetea kweli kweli masala ya kwamba watu kwenda kuomba makaburi, au amuoni watu wakaenda makaburini wakakaa wakasoma maulidi wakapiga matwari wakala nini ile ndani ya makaburi, nini ile? Ndio aqida alofundisha Mtume. Sasa mtu ambaye Uislamu wake haukujengwa katika misingi salimu, usimtarajie kwamba si rahisi kumwambia jambo la sunna kuikubali, kwa sababu msingi ni aqida. Naam, kanat qadiyatun musallama, ilikuwa ni qadhiya ambayo ilisalimika. Wa kana marji'uhum, na ilikuwa marejeo yao ala alkitabi wa sunna, juu ya kitabu na sunna. Asema Sheikh Fauzan, falamma dhaharat alfiraq, yalipodhihiri vikundi, wal ikhtilafat, na ikhtilaf, wadakhala fi din, na wakaingia katika dini, man lam tarsakh alaqida fi qalbihi, wa yule mtu ambaye lam tarsakh alaqida, aqida haikukita fi qalbihi, ndani ya moyo wake, au dakhala fi alislam, au akaingia katika Uislamu, wa huwa yahmilu ba'd al-afkar al-munharifa, hali ya kuwa yeye amebeba baadhi ya fikra potofu. Wanashaa fi al-islam, na wakakulia katika Uislamu, man lam yarji ila alkitabi wala ila sunna fi al-aqida. Alafu baadaye wakaja watu ambao hawakuwa ni wenye kurejea katika Qur'an wala katika sunna katika aqida. Watu wakawa sasa hivi masala yao ya aqida watumia akili. Wa inma yarji'u, ikawa wao wa marejeo yao ila qawaid, katika misingi, wa manahij, na mifumo, asalaha ahlu dhalal, walaiweka wale watu wapotofu, Min indi anfusihim, katika nafsi zao. Yani makosa yalipoanza kutokeza, ikhtilafu zikaingia, wakaingia watu katika dini ambao akida ilikuwa haijakita, au watu ambao walikuwa wamebeba baadhi ya fikra potofu, wakawa sasa watu badala ya akida kutukua katika kitabu na sunna watumia akili yao. Tayib, inda hadha, katika hili, kwa sababu hii, kwa haya ambayo yaliyotokea, ihtaja a'immat al-islam, ilikuwa ni haja na dharura kwa maimamu wa Kiislamu hapa mambo yalipofikiria hivi, ila bayani al-aqida sahiha, kubainisha aqida sahiha, wa tahaririha wa kitabatiha, na kuiandika, wa riwayatiha, na kuipokea aqida hii an ulama al-umma, kutoka kwa maulama wa umma. Fadawwanu kutub al-aqida, ilipofika hadi namna hivi wakatunga vitabu vya aqaid, wa'tanau biha, wakavitilia umuhimu, wasarat, vikawa vitabu hivi marji'an, ni marejeo, liman yati ba'dahum, kwa wale ambao watakaokuja baada yao, min al-umma, katika umma, ila an taquma as-saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Ikawa vitabu hivi ni marejeo vya watu kurudia, yani katika masala ya aqida mpaka siku ya kiyama, na ndio na sisi twavirithi na watakaokuja watavirithi. Wa hadha min hifdhi Allah ta'ala lihadha ad-din, na huku vile vile ni katika kuihifadhi Allah dini yake. Allah iwaihifadhi dini yake kwa namna mbalimbali. Moja katika namna ni kuweka maulama ambao watakao inusuru aqida sahiha, waiandike, waisomeshe, waipokee, watu watakaokuja aqida hii waisome, ila an takuma saa. Vitabu hivi vimeandikwa karne ngapi, miaka mingapi, bado vyasomwa na vitasomeshwa. Wa inayatihi bihadha ad-din, na kutilia kwake Allah umuhimu dini hii. Ay qayyada Allah lahu hamalatun, Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta, yani badala yake watu hamalatun umana, wale walobeba waaminifu, yani walioibeba hii dini tena umana, waaminifu, hawana khiana, yuballighunahu, wakawa ni wenye kuifikisha dini hii, kama jaa anillah, kama ambavyo ilivyokuja kutoka kwa Allah, wa an rasuli, na mtume wake. Wayaruddun, wakawa wanarudi ta'wil almubtilin, tafsiri au urongo wa watu wa batil, wa tasbih almusabbihin, na wale ambao wenye kufananisha na kuleta shaka miongoni mwa safu za Uislamu. Wasaru, wakawa maulama hawa yatawarathuna hadhihi alaqida, wanarithishana aqida hii khalafan an salaf, wale wa sasa kutoka kwa wale watu ambao waliopita, yani warithishana kutoka kwa wale ambao waliopita katika wema. Wa min jumlati salaf as-salih, na jumla ya watu wema waliopita, alladhina kanu ala al-i'tiqad ath-thabit, ambao walikuwa katika i'tiqadi ambao ni imara, an rasulillah, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi, na masahaba wake, watabi'in na tabi'in, miongoni mwa salafu salih ambao walikuwa katika i'tiqadi thabiti iliyopokewa kwa mtume na masahaba na tabi'in. Min jumlatihim, miongoni mwao ni kina nani ambao walikuwa wameshikilia akida ambao ilikuwa wakati wa mtume na masahaba na tabi'in? Al-a'immatul arba, hawa maimamu wanne: al-Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, wal-Imam Malik, na al-Imam Malik, wal-Imam Shafi'i, na al-Imam Shafi'i, wal-Imam Ahmad, na al-Imam Ahmad. Hawa ni miongoni mwa jumla wa imamu ambao walorithi akida sahih, yani kutoka kwa watu hawa, wa ghayruhum min al-a'imma, na wengineo katika maimamu alladhina qamu bid-difa'i 'an al-aqida, ambao walosimama kuitetea aqida, wa tahaririha, na kuiandika kwa kutunga vitabu, wa bayaniha, na kuibainisha, wa ta'limiha litullab, na kuifunza au na kuifundisha kwa nani? Kwa yani ya kwamba kwa wanafunzi.
Nafikiri mpaka hapa inshallah tutakomea biidhnillah. Yaliyobakia katika darsa tutaendelea nao insha Allah taala. Huu ndio manake moja katika utangulizi wa maneno ya Abu Ja'far at-Tahawi yaliyoelezwa na kufafanuliwa na al-Imam na Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah. Vitabu wenye kununua nunua na fotokopi wapige, na hapa tutapiga fotokopi tuviweke hapa. Kuanzia wiki ijayo, talibu ilmu anayekuja katika darasa kakaa, kila mmoja lazima awe na kitabu katika nyumba na kila mmoja awe na kalamu. Lazima kila mmoja kwa masala ya kushare kitabu ndo itakuwa ni mwisho leo. Kuanzia wiki ijayo watu, maana kila mmoja jana, na tutaweka vitabu hapa. Ikiwa mtu akisahau akija hapa kabla ya darsa, ikiwa ataka hapa katika darsa kuelekea huku, lazima awe na kitabu, lazima awe na kitabu, shart ashtarit, lazima awe na kitabu na lazima awe atafuatilia biidhnillah. Siku ya Ijumaa tano ijayo kabla ya darsa nitakuja kuuliza, kila mtu ataeleza majina ya Imam arba hawa. Abu Hanifa jina lake nani? Anzaliwa lini? Ankufa lini? Imam Shafi anzaliwa lini? Ankufa lini? Jina lake. Hawa nne inshallah. Na kila darasa tutakosoma siku nyingine tuuliza maswali, hatutakwenda hivi hivi sasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.